Nikiwa tungalipo kwenye taarifa inayofungamana na mambo kutoka Ikulu, ni kwamba Ikulu hatimaye imekiri kuwepo kwa mapungufu kwenye utaratibu uliotumika katika kushughulikia shambulizi la magaidi katika chuo kikuu cha Garissa. Msemaji wa Ikulu Manoah Esipisu amesema kwamba idara ya usalama ilikosea kwa kuchelewa kutuma kikosi cha GSU katika kukabiliana na masuala ya dharura maarufu kama maafisa kupambana na masuala ya dharura maarufu kama Recce. Hata hivyo, Esipisu amesema kwamba waziri wa usalama na vile vile inspekta mkuu wa kikosi hicho ama ndege iliyowabeba iliwafikisha katika eneo hilo la Garissa ni kwamba haikuweza kubeba, haingetosha kubeba kikosi hicho sawa na inavyodaiwa.
Do some things wrong in Garissa? Yes, of course. It's always a learning curve. The only person with all the cards is the terrorist. He knows where, when, what time. You react. In reacting, there is always a time lapse. There's planning. You don't know what the ground is like. You've got to prepare for that ground. And in preparing for that ground, it's not as if you're dealing with, you're not dealing with known variables. You are dealing with a terrorist scenario. You're dealing with lives, in this case, 815 lives. You are going to try to save as many of them using the best resources available to you. This is not a joke. This is not a joke at all. It's not something you go in there nonchalant.